Jambazi alimfumania mke wake akiwa anafanya mapenzi na tajiri. Maamuzi aliyochukua na imani hata wewe yatakufurahisha sana. Hii ni makala ambayo ina funzo kubwa ndani yake, lakini pia inafurahisha sana tena sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Ilikuwa ni siku moja, jambazi mmoja alienda kuiba katika nyumba ya tajiri bana. Akaiba vitu vya thamani, akaiba pete, akaiba mikufu ya dhahabu, akaiba cheni za dhahabu, akawa amezivaa mkononi, na wakati huo anatarajia kuondoka. Lakini ndani ya muda mchache tajiri alikuwa anaingia ndani. Kwa hiyo jambazi akaona hapa njia rahisi ya kujiokoa niende nikajifiche chini ya kitanda. Kweli bana, jambazi akaenda kujificha chini ya kitanda. Wakati huo tajiri akawa anaingia ndani, anaingia na mpenzi wake. Tajiri akaingia chumbani kwake, akajirusha kitandani, yeye na mpenzi wake wakawa wanakumbatiana kimahaba sana, na wanakoelekea ni kutaka kufanya mapenzi. Basi wakawa wamekumbatiana, wamejifunika shuka, wanafanya mambo yao. Yule tajiri akamwambia mwanamke kwamba unanukia vizuri sana na unajua kukisi mpenzi wangu, akamtaja jina lake. Sasa alivyomtaja jina lake, alimtaja majina mawili. Yule jamaa ambaye yupo chini ya uvungu ambaye ni jambazi, hayo majina ni majina ya mpenzi wake. Akashtuka sana kwamba inawezekana vipi kwamba mpenzi wangu ndo yupo hapa anafanya mapenzi na huyu jamaa? Haiwezekani. Jambazi akiwa chini ya kitanda akatoa simu yake na akapiga simu kwa lengo la kutaka kujua kwamba huyu ambaye anamsaliti ni mke wake ama sio mke wake. Alivyopiga simu, bahati mbaya simu ikaita katika chumba hicho hicho. Ina maana jambazi ameingia katika nyumba anaiba na mke wake anachepuka katika hiyo hiyo nyumba. Sasa jambazi akawaza mara mbili kwamba nikitoka hapa, nikikurupuka, nikitoka huko nje, mimi ni mwizi, nitapewa kesi hapa, nitapigwa, mimi ndazabwa vya kutosha sana. Kwa hiyo akaona ni bora tu nikae chini ya uvungu huku huku, lakini akawa na hasira sana. Alipopiga simu, simu ikaita hapo hapo, mke wake akaipokea akiwa anaendelea kufanya mambo yake, akapokea akasema, baby niko gym, siwezi kupokea, niko busy sana. Akakata simu akaweka pembeni. Wakati huo jamaa yupo chini ya uvungu anasikiliza mke wake anavyoshurutishwa. Aisee, ni maumivu juu ya maumivu. Jamaa akili yake kama ikawa imeruka hivi, akaona liwalo na liwe, hawa jamaa si wako busy wanafanya mambo yao, mimi natoka chini ya uvungu, wacha niondoke zangu. Wakati huo mkononi ana vitu vya thamani alivyoviiba amevivaa, akaona hapa sasa ngoja nitoke nje tu, sina namna. Jamaa akatoka chini ya uvungu, anawaangalia mpenzi wake na yule tajiri wamekumbatiana, wanafanya mambo yao bana. Jamaa akaona sio kesi, huyo akatoka nje, akatoka zake hadi nje kabisa. Wakati huo kichwa chake hakisomi kabisa, ni mtu ambaye ana mawazo, ni mtu ambaye haamini kile ambacho amekishuhudia. Sasa huyu jamaa ikabidi aende kujipaka kama matope hivi usoni na awe ni mtu kama aliyedhurika. Akarudi kwa mara ya pili katika ile ile nyumba ambayo mke wake yupo ndani anachepuka. Jamaa akagonga mlango na mlango ukafunguliwa. Mlango ulipofunguliwa, aliyefungua alikuwa ni yule tajiri. Kufungua mlango akamwambia, karibu, shida nini? Nikusaidie nini? Jamaa akajieleza kwamba mimi ni mpita njia bosi, na nimekamatwa na wahuni huko, wameniteka, wamenibia simu, wamenibia pesa, sina kitu chochote hapa. Kama una simu karibu hapo, naomba unisaidie uniazime, niitumie dakika chache tu na kurudishia hapa hapa. Jamaa kwa sababu ni mkarimu na ni mtu ambaye ana pesa, akasema okay fine, karibu ingia ndani nikuchukulie simu uwapigie hao ndugu zako ambao unataka kuwasiliana nao. Jamaa alivyoingia ndani, yule tajiri akawa ameenda kumchukulia simu. Jamaa akakimbilia moja kwa moja hadi chumbani kwenda kumwangalia mke wake ili amfumanie na ugomvi uanzie hapo. Jamaa kwenda chumbani anakuta mke wake hayupo, akaingia chumbani moja kwa moja akasema, mwanamke wewe mshenzi wewe, uko wapi? Kuingia chumbani mwanamke hayupo. Sasa mwenye nyumba akawa anakuja akamkuta jamaa yupo chumbani. Akasema, nimekwambia ukae kule, kuna shida gani? Mbona umekuja huku? Jamaa akasema, nilijua kuna kitanda, nilikuwa nahitaji nipumzike. Mwenye nyumba akapata mashaka kwamba huu ni mwizi. Kumwangalia mkononi, kumbe vile vitu ambavyo alikuwa ameviiba na amevivaa mkononi hakuvivua bana. Yule tajiri akagundua kwamba huyu ni mwizi baada ya kuona vitu vyake vya thamani jamaa amevivaa mkononi. Akampiga bonge moja la kichwa yule jamaa mwizi, akaanguka chini na akawa amepoteza fahamu. Mwanamke akawa amekuja, akashangaa sana kumwona mwanaume wake yupo pale. Akajifanya hajui, kwa sababu akijifanya anamjua tu mambo yataharibika na yule tajiri atajua kwamba huyu ni mwanamke aliyeolewa basi wataachana. Kwa hiyo mwanamke akakausha, anamjua vizuri kama yule ni mwanaume wake na ni mume wake wa ndoa, lakini akakausha. Basi huyu tajiri akamfunga jamaa mikono yake katika kitanda, akasema we subiri hapa hapa, we si mshenzi, ngoja nikuitie polisi. Akamwambia yule mwanamke kwamba mchunge huyu asiondoke hapa, hata akiamka asifanye chochote, ngoja nikawachukue polisi tuje tumkamate huyu mshenzi wa adabu, mshenzi wa tabia, jambazi, mwizi, mpuzi huyo. Basi jamaa akawa ametoka ameenda kuwasiliana na polisi ili awapokee, awaite waje kumkamata. Mwanamke wakati huo anamuonea huruma mpenzi wake ama mume wake, ikabidi afanye juu chini amuamshe. Jamaa alivyoamka akamwambia mwanamke, mshenzi, msaliti mkubwa wewe, umefuata nini hapa? Mwanamke akasema, subiri, kuwa mpole, wewe ni mume wangu lakini hauna pesa. Huyu ni mchepuko wangu, ana pesa chafu, ana mapesa huyu jamaa sio poa. Maisha yetu tunayaendesha, mimi huwa nakusaidia, pesa zote nazitoa kwa huyu, kwa hiyo kausha hivyo hivyo, tucheze mchezo ili maisha mengine yaende. Jamaa akasema kama ana mapesa basi subiri. Jamaa akamwambia mke wake kwamba nilikokuwa nimepata vitu vya thamani vingi sana. Umeona vitu ambavyo nimevaa mkononi hapa ni vitu vya gharama kubwa sana, kwa hiyo nivue vihifadhi, utanipa nyumbani. Kweli mwanamke kuangalia ni vitu ambavyo vina shine, ni kama madhahabu hivi. Akaenda kumvua mkononi na akaweka katika bra yake. Wakati huo mwanamke akaingia tamaa, akasema lakini huu jamaa ana pesa nyingi sana, kuna sefu mpenzi wangu ipo ndani, unaonaje tuibomoe, uchukue pesa ukimbie nazo, alafu mimi na wewe tutakutana huko nje, tutapotea zetu kama vile Bonnie na Clyde, tuende zetu mbali huko tukale maisha. Basi jamaa akakubaliana na mwanamke kwamba sawa, twende tukavunje, uchukue pesa ukimbie. Kweli wakaenda kuvunja sefu ambayo inahifadhi pesa. Mwanaume akachukua mapesa mengi sana, mwanamke akamfungulia mlango wa nyuma, jamaa akakimbia. Wakati huo yule tajiri akawa anakuja na askari. Mwanamke alivyogundua tajiri anakuja, akaenda mlangoni akiwa anajifanya analia kwamba mpenzi wangu yule mpumbavu mwizi ameamka akanitishia kisu, amekimbia bebi. Jamaa akasema usijali, sio mbaya, pole, nashukuru haujadhurika. Huyu jamaa ni mpumbavu sana, ilitakiwa tumkamate tukamtia adabu, tumfunge kifungo cha maisha huko. Jamaa sauti yake ikasikika kwamba niko huku, mje mnikamate. Mwanamke akachoka kwamba huyu tumepiga naye dili, aondoke akimbie na mapesa, imekuwaje tena karudi? Yule tajiri akauliza, imekuwaje? Nimeambiwa umekimbia, mbona umerudi tena hapa? Jamaa ambaye ni mhalifu akasema, mimi sio mhalifu peke yangu, hata wewe pia ni mhalifu. Huyu ni mke wangu, ulikuwa unatembea na mke wangu, lakini mke wangu wewe pia ni msaliti. Akamwambia yule tajiri kwamba hakuna mapenzi kati yenu, mnapendana kwa sababu ya pesa tu. Basi mimi na mpenzi wangu kwa sababu tunapendana sana na tulikuwa tupo tayari kuondoka hapa kwenda mbali huko tuishi pamoja. Kwa hiyo kama mimi mnanikamata na mpenzi wangu inabidi mumkamate, tuende huko jela pamoja tukiwa tuna mapenzi ya kweli. Haiwezekani mimi niende jela mpenzi wangu nimwache uraiani. Jamaa akasema, kivipi wewe ni mhalifu na huyu mwanamke sio mhalifu? Jamaa akasema hapana, naye ni mhalifu huyo. Askari, mkague huyo mwanamke katika bra yake, utajua kama naye ni mhalifu. Kweli bana, askari wa kike akaenda kumkagua mwanamke. Mwanamke mwenyewe akatoa madini yale ya thamani ambayo aliyaweka katika bra. Kwa hiyo tajiri akafahamu kwamba ina maana huyu mwanamke naye ni mwizi. Kwa hiyo nyie lenu moja. Akamwambia askari, kamata huyu mwanamke, kamata na huyu mpumbavu, wote waondoke zao. Basi jamaa akafurahi akasema, haya ndo maisha bana. Kama ulihitaji tuende mbali huko tukafurahie maisha mimi na wewe, maisha ya furaha, basi kama mimi nitaenda jela, basi na wewe uende jela, tufurahi kwa pamoja maisha yetu huko huko. Jamaa akafurahi akacheka sana, mwanamke akiwa ana huzuni sana. Basi ikawa ndo hivyo bana, mwanaume akakamatwa, lakini pia na mwanamke akakamatwa. Mimi nadhani kupitia makala hii kuna jambo kubwa sana ambalo umejifunza katika maisha yako. Niambie hapo chini katika box la comment kwamba ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia maisha ya hawa watu wawili, jambazi aliyemfumania mke wake katika sehemu aliyoenda kuiba, lakini baadaye maamuzi aliyoyachukua yakawa ni maamuzi magumu sana ambayo mimi na wewe na imani tusingeweza kuyafanya. Uwizi ni mbaya, lakini usaliti ni mbaya zaidi. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Basi niseme tu bye bye kwa leo, tuishie hapa.